Ukiona mwana CCM anamchukia aliyeshinda au aliyeshinda anamchukia aliyeshindwa, ujue hana hofu ya Mungu na hana maadili ya Chama cha Mapinduzi. Na hao ndio wanaotusumbua kuanzia ngazi ya tawi, kata, wilaya, mkoa na hata taifa. Tumewasikia kule taifa kina Mpina, wanafikiri wana hofu ya Mungu wale. Hivi ni kitu gani kwa Mpina ambacho Mama Samia hajapeleka? Ni kitu gani ambacho Matoka toka ameingia wakati wa Magufuli amekuwa waziri, kitu gani kupata? Lakini kwa sababu hana hofu ya Mungu na hana hofu ya Chama cha Mapinduzi, hivyo anadhani yuko sawa sawa. Ndugu zangu, mimi niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, na napiga magoti mbele yenu wanakapele kuwaomba msamaha kwa wale waliokosana. Tusameheane, tuvumiliane, tubebeane mizigo ndani ya Chama cha Mapinduzi ili bendera ya Chama cha Mapinduzi iweze kusonga mbele. CCM oye! Hatuwezi kwenda kumwombea kura Mama Samia kama tuna mioyo iliyojaa inavuja dashu. Hatuwezi kumwombea kura Condester kama tumegawanyika, kwa wengine wanamzodoa, wengine wanamuunga mkono. Hatuwezi. Hatuwezi kumwombea kura za kweli na haki kutoka mioyoni mwetu ndugu yetu Shadrack kama humu tumejaa moyo wa chuki. Hatuwezi. Kapele ni kata ambayo iko pembezoni miongoni mwa kata za wilaya ya Momba, lakini maendeleo mlioyapata hatofautiani na watu wa Mpemba, kwa sababu kama ni barabara nzuri mmeletewa, kama ni umeme mmeletewa, kama ni maji na Mchinga hapa pamoja na Kapele. Wakati nakuja nilikuwa naongea na manager wa RUWASA, anasema mwenyekiti, kama nakwenda Kapele wahakikishie kwamba ule mradi ulikuwa umesimama kidogo, lakini sasa hivi fedha zimekuja, inakwenda kumalizia ule mradi wa maji katika kijiji cha Namchinka pamoja na Kapele. Kapele oye! Hivyo sisi pamoja na nyinyi na wana Kapele ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi, hayo yote wanayafaidi ndugu zangu. Hakuna ambaye mtu sio mwana CCM atumie umeme, wameongea wenzangu hapa. Hakuna mtu ambaye sio mwana CCM atembee kwenye barabara. Hakuna ambaye si mwana CCM haugui na aende kutibiwa. Hakuna ambaye sio mwana CCM anakwenda kusomesha watoto wake katika shule ambazo zimejengwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yupo huyo? Hivyo ndugu zangu, mwenende mkapeleke salamu kwamba ili kata yetu ambayo inapakana na Zambia ili iweze kuletewa mambo zaidi ya haya, hebu tunge tukapige kura za kishindo ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 asubuhi na mapema. CCM oye! Na mimi mwenyekiti wenu Seselembe Mwanafuli wa Mkondo Mwampashi Mweni Mpashi, nimekuja huku kwa kina Mwene Waitwika, Mwene Chomola, Mwene nani, kama mwene kuja kuungana wenzangu katika maombi ya kichifu kuwaomba wazee wote wamwombee Mama Samia, vijana wote wamwombee Samia, kina mama wote wamwombee Samia, ili Mungu ampe ujasiri, ampe uzima, aweze kuikumbuka Kapele. Moja, kujenga mradi mkubwa wa kutoa maji kutoka Momba kuyapeleka Tunduma. Kwanza kujenga tu kituo kama kile katika wilaya yenu, hiyo ni heshima na ni faraja na ni fursa kwenu nyinyi wana Momba. Lakini la pili, kujenga kituo cha mazao hapa wana Momba, hiyo ni fursa na ni heshima kwa wilaya yenu. Lakini kujenga kituo cha kupozea umeme ambao utakwenda Zambia, utakwenda Sumbawanga, utakwenda Ileje, utarudi Vwawa makao makuu, unajenga katika wilaya ya Momba. Mradi wa kujenga eneo la machinjio pale la kimataifa. Hivi mnataka nini ndugu zangu? Twendeni nyumba kwa nyumba, twendeni tukaombe kura kwa unyenyekevu kuhakikisha chama chetu kinasonga mbele. CCM oye! Naomba mkae. Akina mama oye! Naomba akina mama msimame. Akina mama simameni. Akina mama ndio mnaohangaika kwenda kutafuta maji. Uongo kweli? Ndio mnaohangaika kwenda kutafuta kuni. Uongo kweli?
Ndio mnaouguza watoto hospitalini kila siku. Uongo kweli? Sasa amekuja mama yenu ambaye anakuhurumieni wewe na watoto wako, wewe na mume wako, lakini wewe unafanya vitu vingi sana mchana. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, niwaombe sana sana, nendeni mkaombe kina mama wenzio wakampe Mama Samia kura ya ndio. Kaeni. Akina baba oye! Akina baba mupo? Hebu tusimame. Akina baba, sisi ni vichwa vya nyumba. Vichwa vya nyumba vikishindwa, maana nyumba inatetereka. Kwa hiyo nyie ndio kumwona kijana wako wa kiume, wa kike, kawahimizeni siku hiyo wasisafiri, wakae kwa ajili ya kwenda kupiga kura, kumpigia mama. Na waambieni kura ya kwanza kwa Mama Samia, ya pili kwa mbunge, ya tatu kwa diwani. CCM oye, mkae. Sasa nimpongeze mbunge wenu katika watu walioiheshimisha mkoa wa Songwe, yule dada, yule mama. Jamani, mimi sijapata kuona toka nimezaliwa kuona binti mwenye akili, mwenye elimu, mwenye ujasiri na mwenye hofu ya Mungu, ambaye kila akilala anawawaza wanamomba. Akitembea kwenye gari, akiwa kwenye ndege, anaiwaza Momba. Anaiwaza Momba jinsi inavyokosa maji. Anaiwaza Momba jinsi ilivyokosa barabara. Anaiwaza Momba jinsi watoto walivyochelewa kwenda shule. Anaiwaza Momba jinsi vitongoji ambavyo havijafikia umeme. Sasa na nyie niwapongeze kwamba mwaka huu hakufanya makosa, mkamrudisha tena, kwamba kipindi kimoja kilikuwa cha kujifunza, lakini hiki ni kumtuma kazi. Na ninaamini kwa ujasiri walio binti, ninavyomfahamu, anavyopiga machachari mle bungeni, safari hii anakwenda kufanya maajabu na miujiza ambayo hajapata kutokea katika wilaya. Niwaombe kwenu, tangulizeni hofu ya Mwenyezi Mungu katika sala zako nazoomba asubuhi na usiku, msimsahau kumwombea yule mtoto. Katika maombi yenu ya mashamba ya mvua, msahau kumwombea yule binti. Muombeeni binti yule, Mungu ampe afya njema, ampe ujasiri, ampe maono, ampe mapendo kwa watu wake. Tuna diwani wetu hapa, ni mwembamba kama mimi, ndugu yangu, hata mimi nilikuwa mwembamba kama wewe, tena mimi nilikuwa mwembamba kuliko wewe, ila kwa vile nimezeeka nadhani sasa nimeanza kuongezeka kidogo, na wewe utakuwa mnene kuliko mimi. Diwani huyu anaonekana ukimwona unaweza kumdharau, lakini watu wa namna hii yuko hivi kwa sababu ya kubeba mzigo mzima ya kuwaza kata ya Kapele. Mchango wa huyu baba ni mkubwa sana. Muombeeni, mpeni ushirikiano akafanye kazi ambayo imekusudiwa. Lakini atafanya kazi hiyo kama mtampa kura za mwisho. Ndugu zangu kakae, mwisho ndugu zangu, amezungumza mwenezi hapa, mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba, hasa Kapele, ambayo mimi nasema haina upinzani. Hebu tukamchanzie mama yetu kipenzi cha Watanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye usiku na mchana anaziwaza sana kata za pembezoni, anataka zinyanyuke ili mataifa ya Zambia na Malawi na huko Kongo waone kwamba Tanzania imesonga mbele. Unajua ndugu zangu, wenzetu wa Zambia wanapokuja hapa wanakuta shule nzuri, umeme upo, maji, wasema ai Makaramba, I say Tanzania, oh, very developed. Yani wanasema Tanzania imeendelea. Sasa tukajitahidi kata hii imnyanyue Mama Samia. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sasa ndugu zangu, naomba tusimame. Wote tusimame. Wote tuonyeshe vidole hivi. Nikisema kula, unasema ninazo tatu. Sawa? Kura ninazo tatu. Kwa sauti, kura ninazo tatu. Kura ninazo tatu. Nikisema ya kwanza unasema ya mama. Kura ya kwanza ya Mama Samia.
Ya pili, kura ya pili, kura ya pili, kura ya tatu, kura ya tatu, kura ya tatu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, ukanilaze salama siku ile, ukaniamshe salama siku ile, ukanielekeze kutiki kwenye kijani, ukanielekeze kutiki kwenye kijani. CCM oye! Naomba tukae.